Kuanzia kwa rais mpaka kwa MCA. Ndipo akaanza kugonjeka. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4. Nami nilikuwa kwenye ofisi nimeketi, sikujua kuwa alikuwa kwenye hali mbaya. Kuwa alikuwa kwenye hali mbaya. Nikapata simu kutoka kwa speaker ya kwamba chairman hayuko vizuri, anahitaji kusaidiwa. Tukaanza kupanga atasaidiwa vipi. Siku moja jioni, wakati niko kwa ofisi nimeketi, nikapata simu ya rais Mheshimiwa Ruto. Akaniambia, Nakhumicha, where are you? Nikamwambia, Your Excellency, I'm in the office. Akaniuliza, what kind of a daughter are you? Your father is sick. He's in hospital. You are the minister for health and you say you are in office. Get out of your office. Nilitoka kwa ofisi, nikabeba mkoba wangu, nikatafuta namna, na ndipo nikaenda hospitali kupatana na Mama Mary, na nadhani Jonathan pia alikuwa hapo. Ndio tukaanza kufanya mipangilio jinsi chairman ataweza kupata matibabu. Tulifanya kazi kwa ukaribu sana na mama, tukahakikisha ya kwamba chairman anaenda matibabu yake kule Ujerumani kufanyiwa hiyo surgery ambayo alihitaji. Mama, they say every dark cloud has a what? A silver lining. At least I met you. I met your family and I got to interact. Na Mungu alikuwa ananipangia chenye nitasema leo. Takenjete adina hata na kamani kahuimano kweli. Mimi nilikuwa waziri wa afya. Hii mitandao ikakuja wakasema majenzi jenzi wanaanguka na watu, wakaanguka na mimi. Bishop amehubiri hapa akasema siku za Moi ilikuwa matangazo kwa redio. Hii nayo yetu hata haikukuwa ya redio. Ilikuwa kwa TV unangojea. Nikasikia cabinet yote wapi? Nyumbani. Nikaona watu wamefurahi kila mahali, wamefurahi, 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 wamefurahi. Na ndio nikajua ya kwamba Bishop vile umehubiri, huyu Mungu aliye juu ndiye nastahili kumtazamia. Na tangu sikio mimi nimemtazamia Mungu. Hata sasa mimi nafanya ukulima. Tangu sasa hiyo wakati sina kazi. Mimi nauza cabbages. Napanda cabbages kule Cherang'any. Hata sadaka ya matanga imekuwa ngumu ngumu hivi hivi. Lakini nikajaribu, nienda tukaketi na mama kwa masaa 6 na nikatoa sadaka yangu ya cabbages. So naomba muendelee kuniombea ama namna gani? Si namna hiyo? Ndio kingine ikifanyika pale mbele pia nishukuru Mungu. Lakini pia nishukuru huyu chairman. Amenifunza jambo. Na niwaambie wazee wa Bukusu. I did not know Bukusu men can be romantic. Ukiona zile picha ziko kwa hii kitabu, kumbe Wabukusu wanaweza kuwa romantic. Asubuhi nimeambia mzee yangu ya kesho haijulikani, ninaweza kufa dakika yote. Tafadhali tujaribu tupige mapicha kwa pamoja, ili hiyo siku ikifika niwe na kitu ya kuweka, kuwe na picha ya kuweka kwa update na kuonyesha watu ya kwamba tulikuwa jamii. Si Mungu awabariki sana. Ama namna gani? Na Bishop amesema tusiongee mambo ya 27. Mimi siongei, lakini hakuna kiti ya mtu. Asanteni, Mungu awabariki.
I think that is the risk you take, to give the politician a microphone, and especially a jobless politician. I don't want to take more time. I want Mama to say something. My mom is my best friend, and she's now my mother. Please allow me.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Namsalimu salamu ya Wanyonyi.
Salamu ya Wanyonyi, salamu ya Wanyonyi. Amujambo, amujambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Nashukuru Mungu wa ajabu anipea mtoto, mtoto Wanyonyi analinda mimi, mtoto Wanyonyi. Hakuna siku yenye alifanyia
Baloma Lubukusu.
nomerubukusu. Nashukuru Mungu.
Sogezako chini kidogo. Khutile. Mwenyewe aongee.
Ajanipike yako mdomo, ajaongeako neno mbaya. Alikuwa mtoto ya kutii wazazi, anatii mama, anatii baba. Mtoto Wanyonyi kama anafika namna hii, hajapike yako mdomo kweli, hajapike yako baba yake mdomo. Tulipata mtoto ya ajabu. Sasa kama anafariki watoto wa Mungu, ndafanya nini? Mungu wa ajabu. Wanyonyi aliwacha, Wanyonyi anatuweka chini. Watoto yangu wote wanakuwa na roho na Wanyonyi. Hawa kunaenda kwa chemani, kunaenda kwa chemani. Sasa kunafanya nini? Yote kuachie Mungu atawale, yote umuombee afike kwa Baba mbinguni. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mama vile anashuhudia kweli anapenda mtoto wake. Nikiwa mimi ni mchungaji wake ambaye tumekaa na huyu mama. Huyu mama mtoto yake alipoanza akienda ng'ambo, alituambia tuombee Wanyonyi, ni mgonjwa. Tulipoomba akashukuru Mungu akasema mtoto wangu amerudi. Na baadaye kidogo tena mama akasema ninasikia amesitiwa. Tukasema yote mama, Mungu ni mshindi. Na katika yote mama, ninakwambia pole. Na yote ambayo umeomba Mungu ni tuliomba. Na Mungu naye akasema huyu ni wangu. Hakuna kizuizi tutakosoa. Mimi ninakuombea tu akulee tena pamoja na watoka ambaye amekuachia. Usiti kuwaombea. Usaidizi hiyo iko kwa hawa. Walete. Mungu hawezi kukuacha. Ninakuombea upate nguvu, upate ushindi katika Kristo Yesu ambaye unamtambua. Bwana asifiwe. Sitamchosha na mengi. Tunatoka Kabumboi mimi na mama. Sisi ni mimi ni kiongozi. Mume wangu amekuwa hapa akiwa overseer ambaye ako na karibu sana na mama. Mbarikiwe.
Asante sana. Mnaona mama amepata nguvu akija hapa asubuhi, alikuwa hata jana, lakini sasa nyinyi kukuja hapa imempea nguvu. Alikuwa ameniambia pasta wake wako hapa, hawataongea, sijui wako wapi. Pastors wa mama, bishops, kujeni tu msimame, labda mtaongea. Na pia sisi maombi tulikuwa tunasaidiwa sana, tuko na pasta wetu Vera, wapi Vera na Andrew, tuko na mabishop, kujeni haraka haraka. Hawa ndio watu walikuwa saa zote wako kwa mtandao, na pia magrupu nyingi zilikuwa zinatuombea. Kuna group ya my alumni ya Kenya High School, nafikiri wako hapa. Jana walikuwa kanisani, juzi walikuwa kanisani pia wameomba. Kuna vikundi nyingi nyingi mbili zilikuwa zinatuombea. Kuna marafiki zangu wale wa Nairobi, Fauzia, Mary na wengine wako hapa, tunawashukuru sana. Sasa Vera na Andrew, Andrew ni junior wa mzee, alikuwa sasa yeye ndo anatoa maombi ya kiroho, na Vera pia ndio mapasta wetu wa familia, na pia huyu ni bishop na Pastor Paul.
Yeah, hawa ni mapasta wa mama. Tafadhali, allow me not to allow you to speak because today, as I have said, it's a day for tributes. I don't want to take much time other than to continue appreciating you for what you have done for us. Yeah, I think I can now hand over to you. The rest we shall speak tomorrow. Thank you very much.
Thank you so much for that. Sitamaliza wakati kabla.
I wanted to leave the last bit through the Right Honorable Speaker. Please, the family appreciates the support from His Excellency, the President. Wacha niwaambie, hii ugonjwa chairman ilimpata, mtaisoma kwa program. Alipewa